Mama, nimekuja hapa sio kufanya kazi. Nimekuja hapa kulala tu.
Umekuja hapa kulala tu.
Ndio.
Kwa nini sasa umekuja kulala tu? Yaani wewe unalipwa, wewe unalala tu.
Ndio, bibi yangu kasema atanifanyia kazi.
Ah, yeye ndo atafanya kazi zako.
Ndio.
Ah, ameshaanza kukufanyia hizo kazi.
Bibi yangu kasema ataanza kesho.
Kesho ndo anaanza kufanya kazi.
Ndio, kasema kesho nilale mpaka saa 3.
Aha. Yeye atakuja kufanya kazi.
Ndio, bibi yangu watakuja wanne.
Wanakuja wanne kufanya kazi.
Watakuja watano.
Watakuja watano kufanya kazi.
Ndio.
Aha, kwa hiyo amekwambia wewe ulale mpaka saa 3.
Ndio.
Alafu bibi yako ndo afanye kazi.
Ndio.
Na umesema umekuja kuifanyaje hii nyumba?
Mbona kama choo.
Kuifanya nyumba kama choo.
Ndio.
Ah, isiwe nyumba.
Ndio.
Ah, na umetumwa kuua.
Ndio.
Ah. Sasa nenda kamwambia huyo bibi yako kwamba ile nyumba imeshindikana, wana Yesu wale hawawezi kufanya chochote.
Yesu. Yesu. Yesu.
Kwamba hii nyumba ina Yesu, huwezi kufanya chochote.
Yesu, Yesu baba, simuogope Yesu.
Unamuogopa Yesu, mbona umelala hapo kama umuogopi?
Simuogopi Yesu.
Unamuogopa Yesu, ndio maana hapo umelala.
Ni mwenyewe Yesu.
Wewe sio Yesu, ungekuwa Yesu ungelala hapo.
Mimi Yesu mdogo.
Kwa hiyo nenda kamwambia huyo bibi yako hapa hawezi lolote, hapa imeshindikana. Unasikia wewe Rebeka, mchawi mkubwa, na mama yako naye ukamwambie kwamba ile nyumba ni moto.
Siendi kumwambia.
Utamwambia.
Siendi kumwambia wala nini.
Utamwambia.
Simwambii.
Unajifanya umeokoka kumbe hujaokoka lolote.
Ndio, sina lolote.
Wewe unajifanya nimeokoka kumbe uongo mtupu.
Ndio, mimi ndio muongo.
Sasa umetumwa na bibi yako, mmeshashindwa wote na bibi yako. Na hii nyumba hutaifanya choo, hii nyumba ni safi na damu ya Yesu itaendelea kumiminika ndani ya nyumba hii usiku na mchana, na bibi yako na majirani zako wote hataiona hii nyumba. Na huyo mama yako pia hataiona hii nyumba. Sawa? Na wewe mwenyewe pia hutaiona hii nyumba.
Ataiona.
Natoboa macho yenu kwa misumari ya moto.